Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan saliha waj'al jam'ana hadha jam'an marhuma. Sasa tunaanza darasa letu hili na leo tunaondokea kwenye wasiyatu ummi libnatiha inda zawaji, wasia wa mama mzazi kwa mtoto wake wakati wa ndoa, yani wakati wa kuolewa. Ni vyema kwa mama mzazi anapotaka kumwozesha binti yake apate muda mzuri wa kumpa nasaha juu ya safari anayoelekea, kwa sababu ndoa ni safari refu na matumaini hutarajiwa ni kuoana na kuzikana, kwamba huwa haitarajiwi hapo kati kuachana. Linaweza likatokezea hilo, lakini haliwi kama ndiyo dira ya wanandoa. Wasiyatu ummi libnatiha, wasia wa mama mzazi kwa mtoto wake, inda zawaji, wakati wa kuolewa. Kabla hajaolewa, mama mzazi anatakikana yeye mwenyewe ampe mafunzo mema mtoto wake. Hivi sasa mama mzazi mara nyingine hafanyi hivyo, anatafutwa yule muhuni wa mji, anatafutwa mwanamke muhuni wa mji, mjane aliyekomaa hakai na mume, ndo anatafutwa huyu fulani, kanifundishie mwari wangu. Yeye mwenyewe ni asi mkubwa, anaingia kwenye nyumba ya wana harusi, yeye mwenyewe ni tariku swala, yeye mwenyewe ni mzinifu, kajaza watoto wa zina, au ni mzinifu wa kutupwa. Huyu ndo watu wanamtafuta ati awe ni mwalimu wa kumfundisha mwari wake. Fundisha mwenyewe, akae naye mama mzazi mtoto wake kwa wakati wake mzuri, amnasihi kwamba mwanangu kadha kadha kadha, mithili ya hivi ambavyo tutaona. Tunafahamiana vizuri. Wasiyatu ummi libnatiha, wasia wa mama mzazi kwa mwanawe, inda zawaji, wakati wa kuolewa. Khataba Amru bnu Hajari, aliposa Amru bnu Hajari maliku Kindata, ambaye ilikuwa ni mfalme wa Kinda, Umma Iyasin bint Aufi bin Mahlami Shaibani, alimposa mwanamke huyo Umma Iyas bint Aufi bin Mahlami Shaibani. Walamma hana zifafuha, wakati ilipokurubia harusi yake, ilaihi, kwake yeye mume, khalat biha ummuha, alikaa faragha pamoja naye mama yake Umamatu binti al-Harithi, ambaye mama yake alikuwa anaitwa Umamatu bintu al-Harithi. Fa awsatha wasiyatan, na akamuhusia wasia maalum, tabayyana fiha, ambao umeweka wazi ndani yake, usasa alhayati, misingi ya maisha, azaujia, ya wanandoa, asaida, yaliyo mazuri. Tabayyana fiha, wasia ambao umeweka wazi ndani yake, usasa alhayati, misingi ya maisha, azaujia, ya wanandoa, asaida, yaliyo mazuri. Au kama utasema tubayinu fiha, Unaweka wazi ndani yake usas alhayati azawjiyya, misingi ya maisha ya ndoa asaida, iliyo njema, iliyo nzuri. Alikaa faragha na mtoto wake. Wama yajibu alaiha lizaujiha, na yale yanayolazim juu yake kwa mumewe kamwambia. Wa min ba'dhi ma qalat laha, na miongoni mwa baadhi ya yale yaliyosema Umamatu binti al-Harithi kumwambia Umma Iyas. Wa min ba'dhi ma qalat laha, na miongoni mwa baadhi ya yale yaliyosema hayo kumwambia mwanawe huyo ambaye anaposwa na mfalme. Ihfadhi lahu khisalan ashra, muhifadhie mambo 10. Tusikilizane vizuri. Ihfadhi lahu khisalan ashra, muhifadhie mambo 10. Yakullaki dhukhra, yatakuwa kwako ni akiba itakayo kufaa mwenyewe kwa maisha ya dunia, kwa dunia yako na akhira yako. Ihifadhi laha khisalan ashra, muhifadhie mume huyo mambo 10. Yakullaki dhukhra, yatakuwa kwako ni akiba njema kwa dunia yako na akhira yako. Amma alula, ama jambo la kwanza, wathaniyatu, na la pili, falkhushu'u lahu bilqanaati, kunyenyekea kwake yeye kwa kutosheka, isiyo kwa sababu ni mfalme tena ukawa wewe hutosheki, unataka hiki na kile tu. La mwanzo na la pili, falkhushu'u lahu bilqanaati, ni kunyenyekea kwake yeye kwa kukinai, kutosheka, chochote atakachokupa kichache kingi, tosheka. La pili, wa husnu sam'i lahu wa taa, na uzuri wa kumsikiliza yeye na kumtii. Wa husnu sam'i lahu wa taati, na uzuri wa kumsikiliza yeye na kumtii. Hayo ni mawili. Kwanza anahusiwa mtoto huyu ndo anataka kupewa mume, ya kwenda kufanya kwa mumewe. Sisi unafika kuozesha mwanao mwenyewe hujazungumza naye, si mama kulifanya hili wala baba mzazi, ni tatizo. La mwanzo, falkhushu'u lahu bilqanaa, kunyenyekea kwake kwa kutosheka. Lakini wa husnu sam'i, na uzuri wa kusikiliza, wa kumsikiliza lahu yeye, wa taati, na kumtii. Uwe mtiifu kwa mumeo, umsikilize ayasemayo, sio anasema hajamaliza ushamrukia kama cheche na nyoka. Lakini wa taati, na kumtii amri zake zilizokuwa ziko kwenye mipaka ya sheria. Wa amma thalithatu warabi'atu, ama wasia, ama jambo la tatu na la nne katika wasia wa mama mzazi kumuhusia mwanawe wakati wa kuolewa. Wa amma thalithatu warabi'atu, ama la tatu na la nne, fattafakudu limawadhi'i ainihi, kukagua ima kuchunguza, limawadhi'i ainihi, mahali mwa macho yake. Kuna wakati atakuangalia wewe kama ni mkewe. Wa anfihi, na pua yake. Kuna wakati atasikia harfu itokayo kwako iwe ni ipi. Fala taqa'u ainuhu minki, lisianguke jicho lake kwako wewe, ala kabihin, juu ya jambo baya, akawa anakuangalia na kukutia una maguu ya jikoni kile wakati tu, usafi hapana. Fala taqau ainuhu, lisiangukie jicho lake, minki, kwako wewe, ala kabihin, juu ya jambo baya, akawa anakuona una nguo za jikoni tu kila wakati, moshi moshi na vitunguu.
Akawa anakuona una nguo chafu chafu tu na zipo. Wala yashumu minki, wala asinuse, yani asisikie kwako wewe, asisikie kwako wewe illa atyaba rihin, isipokuwa harfu nzuri nzuri. Mama mzazi anatakikana amweke mtoto wake kitako kabla hajampa mume, amnasihi kwamba awe msafi, maana yake nguo zake ziwe safi safi, julikane wakati wa kupika ndio huu ameshughulika, lakini huu sasa sio wakati wa kazi, apendeze. Lakini vile vile asinuke kikwapa, awe ni mrembo mrembo, asinuke kikwapa, kwamba mume anatakikana mwanamke anapita kwa mumewe, yule mume awe anazidisha pumzi pumzi, spidi ya kuvutavuta, anapata vijiudiudi viremborembo, sio kwamba anapita mkewe ndo kafundika nini pumzi. Tunafahamiana vizuri? Huyu ndo mwanamke, sio kwamba mpaka wakati wa kulala kavaa kambe, tafikiria anakwenda kutanda dagaa pwani au kuchukua mwani. Wakati wa kazi ujulikane ni wa kazi, na wakati wa mapumziko ujulikane huu ni wakati wa mapumziko, ni wakati wa kumfurahisha mume tokea ukumbini hadi kitandani. Tumefahamiana vizuri? Haya ndiyo anayotakikana mama mzazi amwambie mwanawe. Lakini maskini mama mzazi anamfundisha kwenda kuroga na husda, hata hajafika kwa mke mwenzake anaanza kumfundisha mambo mabaya, na anamtayarishia urogi hasa afike nao kule. Badala ya kumfundisha namna ya kuishi na mumewe vizuri, anamfundisha mambo mengine ya kiuadui. Wa amma alkhamisatu, ama jambo la tano, wasadisatu, na la sita, fatafakudu liwakati manamihi, kukagua wakati wa kulala kwake, yani kuchunguza wakati wa malazi yake, wa taamihi, na chakula chake. Siyo mume anafika kitandani utafikiria ilikuwa pamelala ng'ombe, hajatandika kitanda, hajafukiza kitanda ovyo. Wa taamihi, na chakula chake akipike vizuri kwa upeo wa juhudi, kama nyama iive, isije ikawa kama mtu mmoja alikuwa na wake wawili, lakini ilikuwa meno hana. Huyu mtu mmoja alikuwa anapoipika nyama maisha inakuwa ngumu, hubidi amwambie mkewe itafune. Tumefahamiana eh? Tena anamtafunia ndo anakula, kumbe mvivu wa kukaa jikoni. Akaja akaoa mke mwingine, alipomjua mumewe meno ni mapungufu, alikuwa anaipika nyama laini, akasema siku zote nimekuwa nikila nyama ya mate. Anasikitika kwamba yule mke wa pili anajua kupika nyama inakuwa laini. Kwa hiyo mwanamke pia achunge malaji ya mumewe, meno hamna au hayana nguvu, mapengo matupu, pana kitoweleo cha nyama akipike vizuri. Wakati wa kula miba aitoe, sio mume anakula mke huko mashariki na magharibi, kwa kuwa tu ndo kamwekea huko, hana habari, hajui mumewe anaungua, hajui kwamba akasahau hata kuleta maji siku ile, bali ni mtihani tu. Nafahamiana vizuri. Wa amma alkhamisatu, ama jambo la tano, wasadisatu, na la sita, katika wasia wa mama huyu kumuhusia mwanawe wakati anapotaka kuolewa, amuhusie atafakudu liwakati manamihi, kukagua, yani kuchunguza wakati wa kulala kwake mume, ahakikishe chumba chumba. Tumefahamiana, sio mume anaingia chumbani mikojo mitupo.
au anasikia harufu za kuta wakati wa baridi. Aingie chumbani kunanukia, kule chumbani kumkumbushe mambo ya zamani. Wataamihi, na chakula chake achunge, ampikie mume chakula anachokitaka. Sio kwamba mwanamke apike chakula anachokitaka yeye, amuulize mumewe nini nikupikie, amfanyie hicho, ndo kuchunga chakula. Mfahamiana vizuri. Fa inna tawatura aljui mulhibatun, kwani kufuatana kwa njaa ni kitu kinacholeta joto ndani ya moyo, kwamba mume huwa hafurahi. Watanghisu naumi maghdabatun, watanghisu naumi maghdabatun, na yule mwanamke kukatisha usingizi wa mumewe, halale vizuri, chumbani hampendezi, ni mahali panapochukiza. Mume huwa hafurahi, anakuja katoka huko, anakuja hapajapikwa, njaa inauma, lakini vile vile anafika kitandani, sipo hapa kutengenezwa, jasho la usiku limefika usiku tena, basi ni mahali sasa pa kumkasirisha mume hapo. Wa amma sabiatu wathaminatu, ama wasia wa nane, yani jambo la wasia wa saba, yani jambo la saba. Wathaminatu, na la nane katika wasia wa mama mzazi kumuhusia mwanawe anapotaka kuolewa, alihtirasu bimalihi, kuilinda mali ya mumewe, wariayatu ala khidmatihi, na kuchunga huduma zake, wa iyalihi, na watoto wake, amhudumikie kikweli kweli kwa lengo la kutafuta thawabu, lakini na awahudumikie watoto wake wale aliowazaa mwenyewe au ni wa mumewe tu mujarrad. Wa malakul amri fil mali, na umiliki wa jambo katika mali, husnu takdiri, ni uzuri wa kuheshimu, kwamba itakapokuwa yule nani mke anailinda mali ya mumewe, basi hii ni heshima kubwa sana, haibi. Wa fil iyali, na kwa wale watoto akawa anawapa huduma vizuri, husnu tadbiri, ni uzuri wa mazingatio, ana mazingatio mazuri sana kwa kuwalea vizuri watoto wa mumewe. Wa amma tasiatu wal ashiratu, ama jambo la tisa na la kumi katika wasia wa mama mzazi kumuhusia mwanawe wakati anapotaka kuolewa, amwambie hivi: fala taasina lahu amra, usije ukamwasi yeye amri zake zilizokuwa ziko kwenye mpaka wa kisheria, si za kumwasi Mungu usije ukamwasi. Wala tufshina lahu sirra, wala usitoe siri zake. Fa innaki, kwani hakika wewe, idha khalafti amrahu, utakapokwenda kinyume na amri zake, au gharti sadrahu, utakitia wivu kifua chake, utakitia wivu, yani joto ya machungu kifua chake. Wa in afshaiti sirrahu, na ikiwa utazitangaza siri zake, yani mwanamke akazitangaza siri za mumewe, lam taamani ghudrahu, hutaaminika na vitimbi vyake, naweza kukuacha, kukupiga. Thumma iyaki, kisha jitahadhari, walfaraha, na kufurahi, baina yadaihi, mbele yake, in kana muhtamman, itakapokuwa ni mwenye mshughuliko wa nafsi. Una jambo linamhuzunisha wewe ukawa unafurahi. Anaambiwa hapa huyu mwanamke, yani mtoto huyu na mamake, ajitahadhari sana na jambo hilo. Thumma iyaki, kisha jitahadhari, walfaraha, na kufurahi, baina yadaihi, mbele yake, In kana muhtamman, itakapokuwa ni mwenye mshughuliko wa nafsi. Walkaabata baina yadaihi in kana fariha, na kujipa matatizo, kujipa huzuni mbele ya mume itakapokuwa ni mwenye furaha. Anaambiwa asifanye hili, mume ana furaha, yeye akajitia huzuni, wala hapana sababu ya kufanya hivyo. Ha hiya asharatu khiswalin, haya ndiyo mambo 10 allati, ambayo awsati al-ummu libnatiha, ambayo kamuhusia huyu mama mwanawe, inda zawaji, wakati wa kuolewa. Kwa hiyo hizi ni nasaha muhimu ambazo ni vyema mwanamke, yani mama mzazi, kuyazingatia haya kwa umakini, ili anapomwozesha mwanawe kabla hajafungishwa ile ndoa, basi amweleze, na haina haja ya kumweleza kwa Kiarabu, naye azingatie vizuri tu, amnasihi kwa yote haya au kwa maana ya haya, ili anampa mwongozo wa mapema, mwongozo wa mapema wa kukabili maisha ya ndoa na kuishi vyema na mumewe. Kwa hiyo kwa muhtasari huu tutazuia hapa. Ala kulli hali, hii hali ndivyo ilivyo. Ni vyema tukafahamisha mamama wazazi mapema hali kama hizi, ili mtoto anaondoka nyumbani akiwa kapata nasaha kutoka kwa mama yake, yani kapata mwelekeo wa kwenda kuanzisha maisha yake ya ndoa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.